Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, mashindano ligi ya mabingwa yanarejea tena ambapo timu ya Simba Sports Club itakwenda kuumana na timu ya ASEC Mimosa kutoka pale nchini Ivory Coast, ambapo ni katika kundi B la Simba, ambapo wao bwana ndipo watakapoenda kuumana na hao ASEC Mimosa. Sasa ni kwa nini tukaweza kumulikia taarifa hii? Ni kuhusiana na ASEC Mimosa bwana, wao wenyewe kuhairisha ama kufanya mechi ya Simba na Mtibwa kuweza kuhairishwa. Sababu ni zipi? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kuletea taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Yes, kama tulivyokudokeza hapo awali ya kwamba leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya ASEC Mimosa, ambapo ASEC bwana imeweza kuwafanya ama kuweza kuhairisha ile mechi ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Mtibwa Sugar ya hapa nchini Tanzania. Kama ulikuwa ufahamu kitu gani ambacho kimesababisha, habari kamili ni kwamba bodi ya ligi ya Tanzania bara imehairisha mchezo kati ya Simba Sports na Mtibwa Sugar uliokuwa umepangwa kupigwa Jumapili ijayo kwenye uwanja wa Jamhuri huko mji kasoro bahari, yani Morogoro. Sasa huu ulikuwa mchezo 16 kwa timu hizo wa ligi kuu bara baada ya mzunguko kwanza kumalizika siku ile jana, lakini Simba ikimaliza nafasi ya pili na pointi zake 36 huku Mtibwa ikiwa mkiani na alama zake 8. Lakini taarifa ya bodi imesema sababu ya kuahirishwa kwa mchezo huo ni kuipa Simba nafasi ya kufanya maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosa, mchezo utakaopigwa Ijumaa Februari 23 huko nchini Ivory Coast, ambapo ndipo ASEC Mimosa itakwenda kuikaribisha ama kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Lakini Simba inayoshika nafasi ya pili kwenye kundi B ikiwa na pointi 5 inatakiwa kushinda mchezo huu ili ifufue matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa hapa Afrika. Kwa mujibu wa chanzo kutoka Simba Sports, timu hiyo itaondoka Jumanne Februari 20 kwa ajili ya mchezo huo muhimu kwao. Na Simba design ikaweza sasa hivi iko katika maandalizi mazito kuhakikisha kwamba inakwenda kuikabili timu ya ASEC Mimosa. Na wao endapo atakwenda kushinda mchezo huu itakuwa nzuri zaidi kwa sababu itakwenda kufufua yale matumaini ya kwenda katika robo finali. Hatua ya robo finali kwa Simba Sports ni kitu ambacho wameshakizoea. Plani zao ni kuweza kufika katika hatua ya nusu finali, lakini ikiwezekana waweze kufika fainali, na kama ikiwezekana kabisa basi waweze kurudi na kombe nyumbani, yani pale Msimbazi hapa Tanzania. Sasa ndo maana unakuta Simba Sports kila kukicha inabadilisha makocha na kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao watahakikisha wanakwenda kuishi katika yale malengo na mipango yao. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wanafikia yale ambayo wamejiwekea, kwamba wanahitaji kufika katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana hatua ya fainali kabisa.
Hatua ya robo fainali kwao si issue sana, kwa sababu misimu kama miwili mitatu hivi wamekuwa wakiishi katika hiyo robo fainali, huku watani wao Young Africans, baadhi ya watu ama mashabiki hao wa Yanga wakiwatania kwamba kwa sababu wamefika hatua ya robo fainali mara nyingi na kutokwenda hatua ya nusu fainali, basi design kama wanawaita mwaka robo. Hiyo mwaka robo ni design ya kwamba wao sasa kila mashindano wanafika robo fainali. Sasa safari hii wamemshusha mtu mzima kuitwa Abdelhak Benchika na kuweza kumuondoa mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira ama Robertinho ambaye ndiye aliyekuwa akishikilia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, huku mikoba yake mtu mzima kuitwa kocha Robertinho ama Roberto Oliveira ikiweza kushikiliwa kwa makini na kwa uzuri kabisa na mtu mzima kuitwa Abdelhak Benchika ambaye yeye ndio kocha ambaye ni mkuu kwa sasa kwa wekundu wa Msimbazi. Na hii yote ni kwa sababu ya kuona kwamba kocha Roberto Oliveira kama vile kuna namna anafeli na wanaona kama jahazi linaweza likazama muda wote saa yote, kitu ambacho akaona ili kuingia aibu zaidi basi waweze kumleta kocha mwingine, na ndipo wakaweza kuvuta waya ama kuweza kutangaza nafasi hizo kwa ajili ya kuweza kutafuta kocha mwingine na kuweza kufiti ama kukaa katika ile nafasi ambayo ilikuwa wazi ya kocha mkuu wa wekundu hao wa Msimbazi. Nikukumbushe tu kwamba kocha Roberto Oliveira ama Robertinho aliweza matokeo ya Simba na Yanga ndio yalimfanya ama ilikuwa ni moja ya njia ya yeye kuweza kuondolewa hapo Msimbazi. Ama wengine huku wakisema kwamba hiyo ilikuwa ni moja tu ya gia ya yeye anaondokaje ama anaondolewaje, lakini sababu za nje ya pazia ni nyingi sana za kuweza kuhakikisha kwamba wanamuondoa kocha huyo na kuweza kuleta kocha mwingine, na hii yote ni kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wakikitazamia ama kitarajia ya kwamba watafika katika nchi ya ahadi, yani katika nusu fainali ama fainali, basi ilikuwa haija ama ndoto hiyo ama maono hayo yalikuwa kama vile yanakwenda kufifia. Ndipo ambapo wakaona isiwe kesi, waweze kutafuta kocha mwingine mapema kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi na kuhakikisha anakipeleka huko nchi ya ahadi katika mashindano hayo ya ligi ya mabingwa Afrika. Kocha Abdelhak Benchika ameshashikilia kijiti hicho na ameshaanza kazi yake, na moja ya na yeye anajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vizuri japo bado jahazi naye linasuasua, huku mashabiki na wapenzi wa soka wakisema kwamba anahitaji kupewa muda kwa sababu ameweza kuikuta timu hiyo ama ameingia katikati ya msimu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida kwa yeye kuweza kumkumba ama kukumbana navyo, na watu wasianze kuhesabu yale mazuri ama mategemeo kwa sasa hivi, kwa sababu timu amechukulia katikati mwa msimu. Kwa hiyo huenda labda akianza msimu wake na kuweza kusajili watu wake, basi hapo ndipo watu wanaweza kaanza kumhukumu ya kwamba kwa nini labda timu haifanyi vizuri na vitu kama hivyo. Lakini wamejitahidi pia katika dirisha dogo kuweza kuhakikisha wanaingiza maingizo mapya, huku Moses Phiri, Jean Baleke na wengine wakiweza kupewa mkono wa kwaheri na kuweza kuingizwa mtu mzima kuitwa Pa Omar Jobe na Freddy Michael pamoja na wachezaji wengine wazawa hapa nchini Tanzania. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanazidi kuimarisha safu ya ulinzi, lakini wanahakikisha kwamba pale mbele ambapo ndipo amemsajili Freddy Michael pamoja na Pa Omar Jobe, wanakwenda kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo ni sahihi ama positive, unaweza kusema hivyo, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanatetea taji la NBC, lakini pia wanafanya vizuri mashindano ya klabu bingwa Afrika. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tukaona tukumulikie kuhusiana na taarifa hiyo ili tuweze kufahamisha kile ambacho kinaendelea ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Kwa namna moja ama nyingine huenda ulikuwa ufahamu, lakini kwa sasa kwa kuweza kutazama na kusikiliza taarifa yetu hii utakwenda kufahamu, na tumai umeweza kufahamu mambo mengi sana na mazuri. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi.
Vindi, ambatana nami katika habari nyingine, lakini kama bado hujabonyeza hayo maneno, fanya hivyo haraka iwezekanavyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi sehemu nyingine yoyote ile. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia kamera ya Mwandishi kwa taarifa za kimichezo. Asante na kwaheri.